Ally to the Jubilee coalition vow to frustrate the referendum push by governors, even as Cord prepares to start collecting the 1 million signatures to support a referendum.
Since the Coalition for Reforms and Democracy announced its referendum push on the 7th of last month, Cord leaders have been drumming up support for the referendum as the coalition prepares to kickstart the collection of signatures for the referendum.
Kwa hivyo mambo haya sio kuja kuleta dhiki, kuleta mambo ya kutoelewana nchi hii. Sasa mazungumzo, call it dialogue, will be through a properly structured referendum. Na tunaanza wiki hii.
But it is the latest push by governors for a referendum that has rattled feathers.
Gavana wa Kenya, I think they have demonstrated that they are the princes, they are the lords and the epitome of impunity in this country.
The Council of Governors says the referendum will seek to strengthen devolution.
Wanadanganya Wakenya ati devolution inawawa. Nani aliwadanganya ati devolution ni sawasawa na governors? In mathematics, kwa hesabu inaitwa commutative. It is never commutative. Huwezi kuprove devolution ni sawasawa na governors,
The West Pokot senator says the latest move by governors is a diversionary tactic by the leaders, some of whom are facing queries over accountability.
sababu hatuwezi kutishwa kama Wakenya na wale watu wamepewa jukumu kusaidiwa ili wafanye kazi vizuri. Sasa wanakimbia ati wanakuja na nyimbo mpya inaitwa referendum ya governors.
Leaders allied to the Jubilee coalition are vowing to frustrate the referendum push by governors.
Na wanatuambia ni kazi wanafanya, na wakiona kama tumbo imekataa kufura ipasavyo, wanaanza kuitisha referendum ya pesa iongezewe. Tutawanyorosha hiyo referendum, watapeleka kwao.
Na 2014 pesa imeongezwa na 40 billion hii ya governors wanaomba. Siwapee rais na makamu wa rais nafasi waendelee kuongeza pole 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 pole, ndio waweze kulipa walimu, waweze kulipa jeshi.
Wako na maswali 13 ambayo ina maswali wanataka kuleta kwa referendum ambayo inanufaisha, inaleta manufaa kwao wenyewe.
The Council of Governors has already formed a 15-member steering committee to kickstart the process of pushing for a referendum.